ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali. Pamoja na juhudi zilizochukuliwa na viongozi wa mkoa wa Kusini kuweka mikakati imara ya ulinzi ya kuwadhibiti watoto wanaojihusisha na shughuli za kiuchumi na kutoa elimu juu ya swala hilo, ila bado wapo vijana watukutu wanaoendelea kushiriki kwenye shughuli hizo. Yamebainika hayo mara baada ya ZAN TV TZ Online kufanya ziara katika mkoa wa Kusini Unguja na kukuta baadhi ya watoto walioacha masomo yao na kuendelea kujihusisha na shughuli za kiuvuvi. Mwalimu mkuu wa shule ya Kizimkazi Mkunguni, Mahfuz Saidi Omar, pamoja na dalali wa samaki katika soko kuu la samaki Unguja Ukuu Kaipwani, Ali Hassan Hussein, wanakiri kuwepo kwa wazazi wenye ushawishi mkubwa wa kuingiza watoto wao kwenye ajira, huku juhudi za elimu zinaendelea kutolewa hasa kwa watoto kujua umuhimu wa kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Kitendo kile cha kwamba yeye anakwenda kwa mfano baharini kutafuta pesa au uchumi mwingine, alafu anasaidia nyumbani, ndio sababu pekee inayopelekea mzazi kusema kwamba basi huyu mwanangu amesaidia, na kwa kiasi basi nimpe moyo na nguvu ya kuweza kuendelea na haya.
Tukaambia watoto hatuwataki waje, wanasema watakula nini, watavaa nini? Na wao ndio wanakuja hapa na tafuta pesa zao za baskeli, wanakuja na pesa zao hapa, na sisi tunapata vitoweo, wanavyopara, wanavyogawagaiwa. Lakini sasa sisi wakati mwingine huwa ndo tunajikakamua, utaambiwa hiyo nguo ya sikukuu utampa wewe.
Kutokana na hii mienendo yetu ya sasa ya mporomoko wa maadili, nasikitika sana watoto wadogo kufanyishwa kazi. Ina maana watoto wadogo kupewa ajira haijafikia wakati wao.
Katika shule ya Marumbi swala hili limekuwa tofauti, kwani kamati ya shuleni hapo imeweka mikakati imara ya kuwalinda watoto na upo ushirikiano mzuri baina ya wazazi na walimu, ila pia wapo baadhi ya wazazi wanaona swala la ajira kwa watoto haliepukiki kulingana na maisha ya familia.
Maisha magumu inasababisha habari ya maisha, kwa sababu maisha vijana wanakwenda skuli, kanarudi hanapata mlo hata mmoja kwa ajisaidie kwa siku nzima. Sasa kana kona akapata gari ya kwenda katafuta makuni na nini, kana kwenda akapakie mabwe, akapakie makuni au mabwe ili apate pesa matumizi.
Wazazi na maana wao ndio wanataka wachukuliwe hatua, kwa sababu sisi tunapiga kelele sana madalali, hawa watoto bado angali wadogo.
Kasim Ibrahim Shomali ndiye sheha wa Shehia Kaipwani kwanza, anasisitiza elimu zaidi toleo kwa wazazi. Anasema ili kutokomeza kabisa ajira kwa watoto, ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwachukulia hatua kwa wale wote wanaohusisha watoto wao katika shughuli za kujitafutia kipato.
Hawa watu tushawahi kuwaita katika vikao vyetu vya shehia ili kuwapa maonyo kwamba haya masuala yasiwepo.
Swala hili la utumikishaji kwa watoto halitakoma kama kila mtu katika jamii atalifumbia macho na kutotekeleza wajibu wake. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.